Kwamba wananchi watakichagua, kwa sababu tunachokwenda kukifanya kwa jamii kwa sasa, tunakwenda kutangaza sera, tunakwenda kuiuza ilani ya Chama cha Demokrasia Makini. Tutaisoma mbele ya wananchi ya halaiki, wataielewa na wataikubali, kwa sababu sisi tuko upande wa jamii, kwa sababu jamii ndio tunayoipa kipaumbele wa kuleta maendeleo. Maendeleo tunayosema hayapo ni kwa sababu viongozi waliopo sio wenye tija, sio waaminifu. Tunataka kuwaletea viongozi waaminifu, tunataka kuwaletea viongozi ambao watakaosoma bajeti za serikali ya mtaa kila baada ya muda unaotakiwa kisheria, kikatiba. Tumeona viongozi ambao wameweka ukomo 25 Oktoba ambapo ukomo wao ulikwisha. Tuliona kwamba viongozi hao hawakuwa wanasoma bajeti na matumizi ya serikali za mitaa, serikali za vitongoji, serikali za vijiji. Mimi naweza kusema kwamba huo sio utawala bora. Tunataka utawala bora, ikiwa utawala huo utaweza kuhakikishia wananchi mali zao. Amekuja akakuta katika jiji la Arusha lilikuwa lina watu wasiokuwa waaminifu katika mkoa huu wa Arusha. Kwa hiyo kwa kipindi cha Makonda alichokuja ni kipindi kichache ambacho hasingeweza kutatua matatizo aliyoyakuta, matatizo makubwa. Tunampongeza Makonda, amefanya kazi yake vizuri, lakini kwa sababu Makonda ametokea chama kile cha Mapinduzi, bado hataweza kuuza watu wake, kwa sababu CCM bado ni CCM na CCM bado ni ile CCM ambayo haikubaliki, kwa sababu toka enzi ya Mwalimu Nyerere CCM bado ipo madarakani, haina jipya la kuambia Watanzania. Tunataka sasa mfumo wa vyama vingi uchukue nafasi ili tuweze kuleta mabadiliko. Tunamtaka Makonda aungane na mfumo wa vyama vingi ili waweze kumsaidia katika hoja yake ya kukomesha na kuwapiga watu spana. Spana zake zitaleta tija kama Makonda atakaa na wanasiasa. Jopo hili la wanasiasa litaweza kumsaidia kujenga mkoa wa Arusha. Na ninamwambia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akileta mfumo wa vyama vingi nchini, akikamilisha arafa yake ile, ikaweza kutuletea viongozi wa serikali za mtaa, vijiji, vitongoji, na huko tunakoelekea 25 tukapata wabunge wanaotokana na mfumo wa vyama vingi, madiwani. Naamini kabisa Rais wa Tanzania ataweza kukamilisha malengo yake ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Tunataka nchi yetu, bunge lake la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liwe bunge ambalo limechanganyikana na mfumo wa vyama vingi. Wakikaa watu wa CCM tu katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama katika halmashauri zetu ama katika vijiji na vitongoji, hawataweza kuleta maendeleo. Lazima wakalete ushindani ndani ya vikao vya maendeleo. Kwa hiyo mimi naweza kusema katika jiji la Arusha Makonda hataweza kusababisha tukakosa kura, kwa sababu bado yuko na watu ambao hawaaminiki. Sasa kipindi cha kuwaondoa madarakani ni sasa, tutawaondoa madarakani, wasubiri tuwaondoe. Sisi ndio magwiji wa siasa, tutakwenda kuyazungumza mambo yote ambayo yalikuwa yanafichwa nyuma ya mgongo na wananchi wakayajua, na hatimaye wakaleta mabadiliko na wakatuchagua. Hivyo natoa wito kwa wananchi wote wa Arusha na wananchi wa Tanzania, nendeni mkabadilishe utawala ulioko madarakani ili mtupime, mtuone tunaweza kuleta maendeleo gani katika nchi yetu. Wakajitokeze kwa wingi, waende wakapige kura ili wakisababishie Chama cha Demokrasia Makini kikashinde. Kwa siasa zetu zilivyo, tutatoboa kwa sababu moja ya msingi, tuna sera za msingi na sera hizi zitaweza kutusaidia kutuletea maendeleo.
Miongoni mwa sera ni ipi ambayo Chama cha Demokrasia Makini ambayo
Miongoni mwa sera za Chama cha Demokrasia Makini, sera ya kwanza tunasema ni kilimo. Kilimo kimeipa kipaumbele chama hiki cha Demokrasia Makini kwamba tutahakikisha kwamba tunakiwezesha kilimo kiwe kilimo cha pamoja, kilimo ambacho kitalimwa Kwa kuhakikisha kwamba serikali yetu ya Demokrasia Makini inakiwezesha kilimo, kuwasaidia wakulima waweze kulima kwa kila jambo ambalo wamelikosa katika kilimo. Kwa hiyo tutawawezesha kilimo, kilimo kinakuwa ni kilimo cha darasa na kilimo cha kisayansi na teknolojia ambacho kitakuwa ni kilimo cha chakula, lakini kilimo cha biashara. Tutalima kilimo cha chakula ambacho kitakachokuwa ni kilimo cha muda mfupi, lakini kilimo cha muda mrefu, kuhakikisha kwamba kilimo hichi kitasababisha nchi yetu ikapata mapato ya ndani, kwa sababu wengi wameacha kulima kwa sababu hawana mtaji wa kulima. Chama cha Demokrasia Makini kinasema mtakapokichagua kitawezesha kilimo hicho kiweze kuwa kilimo ambacho kinatoa kipaumbele cha kutoa pembejeo zote ambazo zinaweza zikasababisha kwamba wakulima wakafaidi kulima. Tutawakusanya vijana wote ambao hawana kazi, tutawapeleka shambani wakalime. Wakilima tutawawezesha, na huko huko wanakulima watapata mafunzo, na hayo mafunzo watakayopata, mtu atawekewa fedha yake benki, na baadaye akiweza kujitegemea atakwenda kulima kilimo chake cha kujitegemea. Lakini kile kilimo cha pamoja ni kwa sababu ya kilimo cha ujamaa ambacho kitakachowezesha kuhakikisha kwamba taifa la Demokrasia Makini linasababisha taifa lisilo la njaa, lakini katika hiyo kilimo inasababisha kilimo cha biashara, taifa lipate pato kupitia kilimo.
KM Online TV.